Mbele na sisi Songo Mbingo jamani, ikiwa tunazidi kujaja hapa ndani na watangazaji wenza Samir Hassan pamoja na Madina Idi, ikiwa wamezidi kujikita na masuala kibambo kwamba yanakuhusu wewe msikilizaji katika jamii.
Naam.
Na swala moja tu kabla tujampatia daktari awezidi kuendelea na mengi ambayo kwamba tumeyazungumza kwenye awamu ya kwanza, na tungependa kuzungumza tena kwenye awamu ya pili kwa faida ya msikilizaji, ni kwamba ikitokea kwamba daktari wa kijiji ameolewa na muuza majeneza, ikitokea kwamba daktari wa kijiji kaolewa na muuza majeneza, kipi tutafanya sisi kama wanakijiji Madina kuhakikisha kwamba mfumo wa riski hauharibiki kwa wanandoa?
Naam.
Nafikiri ni swali limekuachia msikilizaji, lakini wacha tufululize moja kwa moja kwa daktari na mengi ambayo kama ameyaficha. Daktari, nafasi kwako.
Naam, alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin habibina wa sayyidina sanadina wa shafi'ina Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam.
Bismillah wassalatu wassalam. Mada kidogo ni pana, lakini nataka niwaregeshe nyuma kisha ndo niweze kuwafafanua muelewe leo.
Kabisa. Mhm.
Unajua leo tuko na maswali mengi.
Kabisa.
Swala moja utakuja muuliza mtu kwamba huyu ibilisi alifikaje kule mbinguni? Ona, ni swala ambalo ni tata.
Naam.
Mhm.
Lakini tukienda katika fasiri ya Ibn Kathir na anavyoieleza, ameeleza uzuri sana. Na wajua mpaka tuelewe pale Nabii Adam anapoumbwa, Mwenyezi Mungu akasema inni ja'alun fil ardi khalifa, mimi nitajenga katika ulimwengu, nitaumba katika ulimwengu khalifa, kiongozi.
Mhm. Mm. Mm.
Malaika walimjibu atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima,
Mhm.
Naam.
je, utaumba wanadamu ambao watakaofanya uharibifu na kumwaga damu? Sasa swala linakuja, malaika hawana ilmu ghaib, walijuaje kwamba wanadamu watakuja kufanya uharibifu hapa?
Mhm.
Sasa katika hiyo historia ndio umpate sasa Ibn Kathir aieleza namna gani. Ibn Kathir amefafanua vizuri, kabla wanadamu majini waliishi katika ulimwengu huu, ona, kwa miaka mingi sana, takriban miaka 2000.
Mhm.
Haya 2000 ya kiakhera, si ya kidunia. Kwa hivyo tunazungumzia almost 2 million years before Adam kuumbwa.
Mm.
Kwa miaka ya milioni 2 kulifanyika uharibifu mwingi sana katika dunia.
Naam.
Mhm.
Ndio pale kutumwa na Mwenyezi Mungu malaika kuja kuwabumburusha majini.
Mhm.
Na katika kubumburushwa kugawanyika mara tatu.
Mhm.
Kikundi cha kwanza waliuliwa. Kikundi cha pili kilipelekwa mbio mpaka kupotezwa, ndo mpaka leo sisi hatukioni.
Mhm.
Na kikundi cha tatu kikachukuliwa mateka, ndo miongoni mwao Ibilisi kupelekwa mbinguni kama mateka. Kule kufika kule wakaregea nyuma na kuwa na ibada. Miongoni mwao Ibilisi akawa na ibada, akarejea sana na akafanya ibada nyingi sana.
Mhm.
Sasa ukitizama ukasema kama hiyo Ibilisi amefika hivi, ndio hii kihistoria hivi ndio alipofika mpaka alipofika. Lakini sasa mpaka tuelewe kwamba viumbe hivi na sisi wanadamu miaka tofautiana,
Mm.
Mhm.
hawaishi kama sisi.
Mhm.
Katika miongoni mwa majini waliopandisha wakawa kuna mjadala tulikuwa watu wanazungumza documentary moja,
Mm.
Mhm.
kutaka kujua we ni nani na watoka wapi na vitu kama hivyo. Akasema mimi naitwa Suleiman, kwa hivyo kuna majini Waislamu na kuna wengine ambao maibilisi, afriti, kuna kategori tofauti ya majini.
Mm. Mm.
Kuna maarid ambao hawa mpaka wachawi wengi wanawatumia ya kwa bwana kwenda kusikiliza
Kina Ummu Subyan.
Mm.
Mhm.
ya, wanafanya vipi. Ilikuwa zamani ya kwa bwana mimi nataka kujua habari za Abdullah ama Madina.
Mm. Mm.
Mhm.
So kitu kilikuwa kifanyika, majini hutumwa mbinguni kwenda kusikiliza, lakini hukaa namna hii, yani kila mmoja ampokezea mwingine mpaka duniani, kwa sababu alikuwa akipatikana alikuwa fimbo,
Mhm. Mhm.
wengine wanakufa na vitu kama hivyo, ndio kuleta habari huku chini.
Mm. Mhm. Mhm.
Naam.
So hii hata katika hadithi ya Mtume iko vizuri, lakini alipokuja Mtume alhamdulillah, kuna mambo mingi yalikatika.
Mhm.
Haya mambo yalikuwa yakifanyika nyuma. Kwa hivyo ndo kufahamu hawa walikuwa wapata habari zao vipi.
Mhm.
Na ukitizama hata ushirikina wa leo na ushirikina wa zamani tofauti kubwa.
Mm. Mm.
Zamani ilikuwa watafuta habari kwa hivi viumbe.
Mhm.
Leo hii washirikina wengi ni biashara, hata kama yote ni haramu, lakini zamani kulikuwa na vitu wafanya.
Mhm.
Leo hii hakuna nguvu hizo, kwa sababu ile habari ilikuwa ukaenda kuitukua hawaipati tena. Kwa hivyo huwezi kujua Samir ana jambo gani la kesho.
Mm.
Mhm.
Shona vishakatika hivi vitu, shona.
Naam.
Mm.
Naam.
Kwa hivyo hiyo ni miongoni mwa vitu fulani. Kisha kukatokezea katika mbinu za matajiri wengi sana, walikuwa wakifuga, na kufuga wenyewe ni kutafuta njia, kutafuta pesa. Kuna wengine wakavitumia ili wapate kuwaoa.
Mhm.
Na sasa kila mmoja ana mtazamo wake kuwatumia hawa watumie vipi. Wale waliofuga kwa sababu ya pesa walitajirika sana, lakini mwisho wa siku kisha mwisho wake ukawa vipi? Utaona pesa hizi zilizokuwa nyingi inapofika kwa watoto ama wajukuu zasambaratika, na watoto wanakuwa wagonjwa, wamedhurika, kuna mambo mengi yanatokezea. Na utaona pia katika familia fulani unakuta katika kila mtoto lazima kuna mtoto mmoja anaitwa kiti. Huyu mtoto kiti huwa ni kama mlemavu fulani.